Na
Huyo mzee alininyonga mpaka nikakosa kupumua.
nani alikuamsha?
Baba nyamaza, nyamaza tu. Ndio unaona hata nimekonda. Uone nimekonda.
Uliamka namna gani?
Sasa
Ndio naona hata mwili imepungua. Pata mganga.
I could.
Unajua wakati ule nilikuwa sijakuwa na mpangilio vizuri, ndio sababu nilikuwa natishwa.
Ah, sasa Rafu na Eric, Rafu na Eric mko na shida mali mko.
Kule Uganda wanataka hii biashara yetu inawili iende. Nimepata mganga, mganga kwa waganga yule nimekuja naye.
Umekuja na yeye? Sasa tutaishi na amani, tutaishi na amani we.
Nimekuja na yeye.
Ehe.
Mganga amepikwa na ameiva,
Mm. Kwa hivyo Rafu atoboi.
vile amepikwa ameiva, pia mimi akanikaranga.
Mm. Mhm. Na ukamwambia bibi yangu ako Kenya,
Na mimi nikamwambia bibi yangu ako Kenya tuwe, wewe unataka tena ukarangwe.
twende basi.
Vyeti nimepata vyeti ya kusafirisha kule Uganda.
Good. Ehe. Mm.
Matrela nilikuwa nasumbukana hata kupita kwa mpaka.
Mhm.
Nimepata, acha nikuonyeshe certificate ya mkuu wa wilaya ambayo nasafirisha hapo.
Mhm. Mm. Mm.
Hata nini yake ndio hii signature, amenisaidisha signature.
Mm. Mm.
Piga ukuta, matrela yetu tutakuwa tukiweka hapo.
Mhm. Tukiweka hapa.
Sasa mambo ya tukuwekelewa matrela ati tuwe tunalipa, hii hakuna.
Na nikuulize, huu mganga wakati uliniambia alienda akazingira hizo matrela na madawa, kila kitu ametengeneza.
Alienda akatengeneza hapo hapo.
Rafu tu, Rafu ndio nataka.
Huyu Raf, unaona hiyo mguu ingine sipata anaenda hivi, wacha hii ingine pia iende.
Mhm.
Sasa tuone vile atakuwa akienda akitufuata hata.
Atatufuata eh? Mwanangu amekuja. Mungu ni mwema, ametoka Uganda na amefika. Sasa hawa kina Rafu na Eric hawana bahati hata anapiga hello. Si unioni au umeniona? Ah, kuja. Hiyo ni hug. Mzee, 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 mzee.
Mke wangu habari.
Kiss. Mwah, mwah.
Habari ya masiku.
Mzuri sana.
Ehe.
Hata nitalala baba.
Kweli.
We, nitalala. Nitalala.
Hapa kunaendeleaje?
We, ile usingizi nitalala leo.
Unaomba tu Mungu kwanza.
Wacha tu niombe Mungu kwa yale nimepitia kutoka uniache na yale nimeona.
Umeona magani mke wangu? Mama Shifuna, shida ni nini?
Baba uliniacha kwa shida, uliniacha kwa kazi, lakini kazi ilikuja ikakuwa shida. We, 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 we.
Ilikuja ikakuwa shida.
Hata sijui nikwambie nini.
Niambie tu mke wangu.
Mi hata siamini kama ni wewe.
Si ni mimi ndio huyu?
Hey,
Ama niangalie. Na ulisikia yale yaliyotokea?
wachana na hiyo kwanza. Hiyo yako weka kando baba, hiyo yako weka kando. Huku mi kwanza niko na tu na furaha, furaha tu, furaha tu, furaha tu.
Kwanza kabla hujaenda kwa mambo mengi, kilichonileta ni matanga ya yule mganga wangu. Sijui mmezika lini.
Ndio nimekuambia baba, simu yako hii kupatikana.
Aha.
Wakati tu tuliongea nikakwambia mganga ameuliwa na ameuliwa na Rafu na Eric. Kwanza Rafu ndiye alimalizia shingo. Hapo ndio sasa network yangu na mimi na wewe ilipo.
Rafu ndiye alimalizia shingo.
Rafu
Na si Rafu si alipigwangwa risasi.
kale nikamnyama, kale nikamnyama.
Kale kamguu kake kalikuwa kanaenda hivi.
Wacha nikwambie, ule ni mnyama binadamu, ni mtoto wa shemeji yako, lakini ni mbaya tena sana, tena sana.
Kweli?
Wachana na maneno na mganga. Mimi hakuna chenye Rafu wachanifanyia.
Niambie.
Rafu alikuja, kama angekuwa ule mganga tulikuwa tumeenda kwake amenitibu, mimi ningekuwa ungesikia tu bibi yako Mama Shifuna amekufa na amezikwa.
Aha. Aha.
Baba Rafu walikuja na Eric, mimi hata sijui walinipata aje. Okay, kulikuwa watoto wale nilikuwa nimekuambia nimepata msichana mgeni aenda aniletee watoto.
Ni watoto. Aha.
Kumbe huyu msichana sijui kulienda aje. Rafu wakakuja wakajua wakiwa na Eric.
Aha.
Hii story ni long na nitakwambia. So mimi nikawa niko mahali kwa shamba tu. Unajua lazima nikae mafichoni. Hii kazi tunafanya si kazi nzuri.
Sio kazi nzuri. Ni kazi ngumu yenyewe.
Sasa kamseka katoka huko na jembe kanalima.
Kazi ngumu sana.
Kanalima. Ai, nikienda hii side huyu mzee ananifuata, nikirudi hii side namuuliza shida ni nini?
Nani huyo alikuwa anakufuata?
Huyo mzee analima.
Oh, mwenye kulima huyo.
Sasa wakati Stella alikuja tuongeleshane, kumbe huyu mzee ni setting ya Raf na Eric. Nilistukia mi nilienda chini na hii mwili yangu yote nilienda chini.
Hey!
Huyo mzee alininyonga mpaka nikakosa kupumua.
Nani alikuamsha?
Baba nyamaza, nyamaza tu. Ndio unaona hata nimekonda. Uone nimekonda.
Uliamka namna gani?
Sasa
Ndio naona hata mwili imepungua hata
Rafu akakuja mara sijui Eric ananichapa na sasa Eric naye ananichapa sababu anajua yeye ni mtoto we, lakini Raf panga alinikata. Sasa wale babu kumbe walikuwa wanaona kwa kioo, hawa ndio walinitoa pale.
Ah. Aha.
Nikakuja nikawapotelelea. Unajua lazima nipotee.
Ukapotea.
Juu mwenendo yangu sipo. Wewe unajua mahali tunaendanga.
Miujiza ile.
Sasa mimi hapo sasa ndio maisha ilianza kuyumba yumba kidogo. Huku nimekuwa na kazi ngumu baba, nimekuwa na kazi ngumu. Baba Eric, nimekuwa na kazi ngumu ile hata yenye siwezi kukuambia. Wakati nilitoka pale nikasema watoto nitawafanya nini? Nitawafanya nini? Wameua mganga wangu. Mi pia wanajaribu kuniua. Na ni huyu mtoto wa sister yangu huyu Rafu. Rafu amevunjika mguu lakini hata wewe sahii hawezi kukuogopa.
Hawezi kuniogopa.
Ai. Rafu si mtu tutapatana kwa njia muongeleshane vizuri. Na anatembea na vijana. Rafu amechukua vijana sasa. Ili tu wapate mtu mmoja wa ile mwenye ako kwa kazi yangu ama mimi ama mzee wangu wafanye nini?
Wamalize.
Wamalize. Naye nikamwambia Rafu, utanitesa sababu mzee wangu ameenda Uganda.
Uganda.
Hata kama nilizika baba Eric, niko na mzee wangu mwenye alinichukua wakati baba Eric alikuwa.
Kabisa. So alikuwa analeta kierere, ati wewe anatafuta nini? Wakanifukuza fukuza.
Bas.
So na mimi nikakwambia nitakulinda vizuri, hakuna kile ambacho
Sasa hapo nikawaambia hata ni jana. Jana Eric ndiye alikuja kuniongelesha matope na akaniachanisha hapa akae, lakini hiyo haikunichalisha kwa sababu ulikuwa umeshaniambia nilikuwa nangoja ufanye nini ukuje.
Nakuja.
Baba, huku kumekuwa kugumu, hata tukisimama hivi, usisimame unaniangalia urembo wangu juu najua hiyo masiku ni mingi, tutakutwa. Rafu anakujanga
Anakuja saa hii.
na hiyo mguu yake tu tena, unaona akienda hivi na akikuona
Wacha akikuja saa hii. Saa hii wacha nikwambie Mama Sifuna. Mimi sio yule.
Eh?
Mimi sio yule.
Eh. Na by the way,
Usidhani niko vile walikuwa wananitishatisha vile.
nikuulize, wacha nikuulize.
Unajua nini? Walikuja wakanishika. Unaelewa? Walikuja wakanishika ati kwa ajili mimi nasakanya watoto, si ndio? Waliponishika wakaniwekelea moto. Naye kijana wangu akatokea haraka, unajua aliniwekelea na wakaenda.
Wakati nilikuwa nimeenda nyumbani.
Wakati ulikuwa umeenda nyumbani. Nilipitia mateso. Lakini Huyo tu Rafu kamguu aka.
Huyu tu Rafu bado. Sasa tumwachie hapo.
Sasa ngoja kwanza. Sasa vile alinitia tu moto hivi, naye kwa bahati kijana wangu akanitokezea. Na walikuwa wameenda, akanitoa.
Akakutoa.
Walikuwa wamenifunga. Akanivuruta kando na moto, akanitoa. Nikaenda, nikapanga, nikaponyo.
Ukaponyoka.
Nikaenda Uganda. Saa hii mimi Uganda sasa niko tu sawa sawa.
Sasa wacha nikuulize, Uganda venye ulienda, si kuna wakati ulinitumia message ukiniambia umepata mganga na huyo mganga bado anachemshwa hata kutibu.
Hata
Hiyo ilienda through.
Hiyo imeshapita. Saa hii ndio nataka nikwambie. Nimepata mganga.
Good.
Unajua wakati ule nilikuwa sijakuwa na mpangilio vizuri.
Ah, sasa Rafu na Eric.
Ndio sababu nilikuwa natishwa.
Rafu na Eric mko na shida mali mko.
Kule Uganda wanataka hii biashara yetu inawili iende. Nimepata mganga, mganga kwa waganga.
Umekuja na yeye?
Yule nimekuja naye.
Sasa tutaishi na amani, tutaishi na amani we.
Nimekuja na yeye.
Ehe.
Mganga amepikwa na ameiva.
Kwa hivyo Rafu atoboi.
Vile amepikwa ameiva, pia mimi akanikaranga.
Na ukamwambia bibi yangu ako Kenya,
Na mimi nikamwambia bibi yangu ako Kenya tuwe, wewe unataka tena ukarangwe.
twende basi.
Vyeti nimepata vyeti.
Good. Ehe.
Vyeti ya kusafirisha kule Uganda. Matrela nilikuwa nasumbukana hata kupita kwa mpaka. Nimepata, acha nikuonyeshe certificate ya mkuu wa wilaya ambayo nasafirisha hapo. Hata nini yake ndio hii. Signature. Amenisaidisha. Signature iko hapo. Unaona hii signature? Unaona? Unaona?
Nimemuona. Na hiyo jina ya Uganda kuita ni ngumu, wewe ndio unaijua.
Hiyo hii bwana, nitakwambia itakani kutajitaja.
Mimi sijui. Ehe.
Sasa yeye amenipatia certificate, alafu nimemuonyesha vile kazi na mwelekeo vile inaendelea.
Kazi inaendelea.
Saa hii nimefikisha milioni hebu si unajua kusoma Mama Sifuna?
Eh.
Hii ni milioni ngapi hapa?
Siwezi taja, watasikia.
Angalia, hii ni milioni ngapi?
Nyamazia hapo.
20 na ngapi hii?
Nyamaza hapo, nyamaza hapo.
Hii milioni.
Usitaje, usitaje, usitaje.
Kwanza ingine cheki ingine nimesaisha bado haijaingia, lakini najua itaingia. Kwa hivyo acha nikuambie hii kazi tunaenda kuifanya vilivyo.
Sasa ile shida iko huku. Tutakuwa matajiri sasa.
Sasa kuna Sigoma, kuna plot iko hapo, shamba kubwa, nataka kupiga ukuta, matrela yetu tutakuwa tukiweka hapo.
Tukiweka hapo.
Sasa mambo ya kuwekelewa matrela ati tuwe tunalipa, hii hakuna.
Na nikuulize, huu mganga wakati uliniambia alienda akazingira hizo matrela na madawa, kila kitu ametengeneza.
Alienda akatengeneza hapo mahali ametengeneza vizuri penye sasa matrela yetu itakuwa ikiingia, na wanakuja usiku wanapokea, wanapokea, wanapokea pesa nayo ndani ya
Wanapokea. Ah, hiyo ni mzuri. Sasa ile shida iko hapa sasa, ndio hii shida yenye iko hapa yenye nilikuwa nakuambia kwa simu na wewe unapiga kelele. Nikasema wacha tu nikupee heshima juu wewe ni bwanangu, sitaki tuchipishane, lakini hauko unajua ni nini napitia huko. Wakati waliua mganga, nilisimamisha maneno na watoto.
Na watoto.
Ndio ulikuwa unaona tunasumbuana, nikipeana watoto wadogo wa kidogo, unaanza kupiga kelele ati wao watoto wamekuja, nimesafirisha wadogo, sijui ni kama nimeanza huku, sijaanza biashara yoyote huku baba. Biashara yangu yote ni ya wapi? Uganda.
Ya Uganda.
Sasa wale wafanyakazi uliniacha nao, Raf, sijui ni Raf, sijui ni Eric, sijajua ni nani alitafuta pasta kwa watu wawili. Wakati niligeuza Eric, si uliniambia Eric akuwe wazimu ndio niweze kushika Raf. Sasa niligeuza Eric wazimu ndio nipate Raf, lakini Raf akawa
Mjanja.
Wakati alikuwa mjanja, wakawa wanatafuta kanisa ya kuombea huyu Eric. Kumbe ule jamaa anatafuta kwake na tunajuana. Nikamwambia mwelekeze kwa kanisa fulani. Ile kanisa walileta ule pasta mumama tunajua. Unanielewa?
Nakuelewa.
Huyu mama akakuja vizuri kweli, alikuwa amefika mpaka kwa mteko. Sasa imebaki tu ni Raf.
Na raha.
Baba, mimi sijui kulienda aje, sijui kulifanyika nini. Rafu alienda, sijui ni Rafu ama ni Eric akaleta pasta, pasta akaomba. Hii story ni refu, tutamalizia hapa juu ni kubwa.
Aha. Sasa hiyo maombi yao ni bure.
Ngojea, ngojea. Wakakuja wakachukua mpaka huyu msichana wakamweka kwa kanisa. Msichana alikuja, nimeokoka Mama Shifuna, sitaki kazi, sijui nini. Nikamwambia ile kitu nakwambia ni mambo mangapi?
Ama alikuwa anataka kuenda kukusema.
Urudi kazi, ngoja urudi kazi ya kunifanyia ama uende
Kaburi.
Ujue wakati nilimwambia hivyo hakuwa anajua unakuja na mganga. Umenisaidia baba. Huyu mama lazima arudi atufanyie ama ni aje?
Hapo
Sikia baba Eric, huyu mama lazima arudi atufanyie.
ongea ukiwa na mimi hapa karibu nisikie.
Ndio nakuuliza, huyu mama si lazima arudi atufanyie kazi?
Lazima arudi atufanyie kazi.
Basi hiyo ndio nataka. Juu yeye ndiye alikuwa kio yetu ya mbele.
Na
Hakuna venye Rafu ataleta pasta aokoe huyu mama.
fanya hivi, fanya hivi. Umeandaa chakula ya mgeni wetu.
Sinajua, si uliniambia?
Unajua anakulanga nini?
Najua.
Umeandaa, umefanya kakitu.
Kwani mlibadilisha? Si lazima ni mwake damu ama?
Kondoo.
Ile kondoo ulinunua ukapea kijana alete, si nimeshaipiga, ndio sababu nimekuita kando tuongee.
Umetengeneza.
Tunajua nyumba yetu iko huko, tuongee, asisikie yale tunasema.
Alafu mkia umwekee, sababu anajua pia, anajua kondoo inaenda kuuawa.
Kuuawa, anajua.
Mkia umwekee, mkia uwanga lazima achukue mkia, kuna kitu anawekanga ndani hiyo anafanyia tena kazi sana. Mkia, mkia.
Okay.
So umechukua ile yenye mkia inaenda hivi, ile nono, weke hiyo
Basi nimeichukua hiyo. Hata vijana madriver wetu mmoja wao.
mwenyewe. Wacha tukimaliza tu, akishakula chakula yote, saa ile ambayo ataenda kulala, tamwekea jiko hapa mwenyewe achemshe, atoetoe mafuta
Achemushe. Na sasa nikuulize, unajua nilikuwa nataka kwanza nitengeneze mimi.
akutengeneze.
Nataka nitengeneze mimi vizuri, anichemushe, apite huyu sasa mganga wake. Lakini unajua mganga wa Kenya pia tutaacha. Unajua hivyo? Yeye ndiye amekuwa akitushikilia.
Na
So tulikuwa na wengi, wacha yule alikufa. Wengine wakina
sasa mambo na mganga wa Kenya wachana na yeye.
Ni wachane na yeye.
Huyu mwenye nimeleta huyu wa Uganda, huyo mwisho. Unajua huyu anatoka wapi? Huyu anatoka mbali, Soroti.
Eh?
Huyu anatoka Soroti.
Soroti ni wapi na sijui huko.
Soroti ni watu wa kutoka mpakani kule ambao wanapakana na nini, na karibu Ethiopia huko.
Bas, sasa ile kitu umenisaidia ya maana pia.
Hao watu ni hatari, eh? Ni karibu ni tribe ya wale Karamojong kabisa wale eh.
Unasikia mzee, ile kitu umenisaidia ya maana kabisa ni huyu Raf. Rafu tu.
Huyu Raf, unaona hiyo mguu ingine sipata anaenda hivi, wacha hii ingine pia iende.
Rafu ndio nataka.
Sasa tuone vile atakuwa akienda akitufuata, atatufuata, hawezi akatufuata, eh?
Atatufuata eh? Baba, ile kitu niko nayo
Sababu unajua vile kalikuwa kanaenda hivi, si ndio?
atakuwa akienda hivyo.
Sasa saa hii itakuwa tu ni hivi, atatupata eh, huyo lazima aishe.
Anakokanisha hiyo makoti, si ndio? Hawezi. Hawezi. Na unaona huyu Eric aliombewa karudi sawa. Na kuna wakati tuliongea nikakwambia unitafutie dawa kongu huko Uganda. Na sasa bahati mzuri umekuja na huyu mganga
Nimekuja na yeye.
nakuja naye hapa. Raf hatutaki kumuua mapema. Raf lazima tumuweke akojoe mahali amelala.
Aone tabu,
Nataka Rafu akojoe mahali amelala kwa sababu basi hakuna venye atatukatisia hii biashara ya kuuza watoto.
aone safari mrefu.
Nikikwambia mwezi wa 9 yote Rafu ameua mganga nikahangaika. Siku anatuma watoto wa maana sababu yake.
Huyu Rafu, wacha tunaenda kukaa meza na huyu mganga.
Basi huyo. Na mamake ameshai kupigia simu. Mama ya Rafu, shemeji yako, akupigiangi?
Mamake ka wapi?
Oh, kwa hivyo walijua wakati walikufuruka ukaenda Uganda umenia.
Unajua nilitoka kama nimekasirika, hata mimi mwenyewe
We, mimi nakupenda wewe, we. Ai, we. Wacha wakuchukia, lakini mimi na wewe hatuwachani.
hiyo ni kweli.
Basi.
Walikuwa wanasema mimi nakudanganya ati nitakutupa.
Wapi?
Unaona vile umenona, na wakati ule
Hebu ngoja kwanza, ngoja. Unitupe mimi.
ati nimekutupa.
Alafu
So walikuwa wanasema ati nitakutupa. Wakati ule ndugu yangu alikuwa
na unajua Rafu akienda kuniua aliniambia anti, ule mwanaume ulikuwa unaringa naye wakati baba Eric alikufa, familia ishafukuza.
Nishafukuza.
Sasa walijua nitateseka. Naomba Rafu mahali yako mtu amwambie tu umerudi.
Hata pika sauti, Rafu nimerudi, Rafu nimerudi.
Basi ndio hiyo.
Hizi ndio
Afanye venye anataka. Hata yeye najua akisikia uko area, akisikia uko huku.
ako huko. Rafu nimerudi, Rafu nimerudi. Asikie penye yako.
Basi. Sasa
Saa hii mtu hawezi kucheza na mimi na asifikirie niko vile nilikuwa. Ai. Saa hii sasa trailer, unajua sasa trailer zimefikisha ngapi? Tatu. Zile mrefu.
Umetafuta ukapata hizo tatu.
Tatu. Zile mrefu na container.
Umenisaidia sasa. Sikia. Kwanza nilipata, unaona wakati waliokoa huyu msichana wetu wa kazi, nilipata mzee wa nyumba 10 kaunti ingine hapo. Nikamuingiza box, zile pesa ulinitumia last. Nikawapea pesa. Unajua watu wanapenda pesa. Mzee wa nyumba 10 amekubali kufanya kazi na sisi. Sasa huyu atakuwa akichukua watoto wa hiyo kijiji. Venye umerudi hivi sasa, Mimi kazi yangu ni kwenda hapo na kupigia simu na kuambia baba, teremka na trela watoto wawekwe wewe unashuka, tunarudi kwa nyumba.
Waende. Hao sanya sanya.
Sasa biashara ni nywe.
Alafu chakula nataka nilete chakula kabisa.
Ai, umenisaidia hata nilikuwa na hiyo stress jana, niliambia msichana
Ndio watoto sikia, watoto ndio watoto kama unawachukua wakipata kukula italeta
pia baba Eric, nitakuita baba Eric juu ni bwanangu, lazima Eric atii, wewe ni baba ya.
Baba yao.
Unaona hiyo chakula jana ndio tuliongea na yule msichana tulipatana na yeye Nelly. Nikamwambia Nelly, kuna pesa nangojea nikitumiwa hiyo sasa umeweza. Mimi sinunui chakula, kazi ya chakula ni ya eh?
Chakula iko, chakula iko kila aina nimeleta kutoka Uganda, nimeleta chakula yote.
Umeleta. Sasa kesho naenda kukuonyeshana na huyo mzee kijiji na huyo msichana mgeni, nikuonyeshe hiyo area. Nataka Saturday waende watuonyeshe hiyo nyumba juu walisema watoto lazima wapewe na wakuwe na nyumba yao huko.
Huko.
Sasa venye umekuja hiyo kazi nimekuachia, lakini mimi nitafanya kazi nyuma yako. Tutaenda kwa mzee kijiji nikuonyeshe, ndio huyu msichana mgeni, ndio huyu. Saturday huyo msichana anataka atubebe atupeleke mahali aliona hiyo nyumba.
Hiyo nyumba.
Sasa tuchukue watoto wote tupeleke wapi?
Hapo.
Kwa hiyo nyumba. Na wewe uende uchukue hizo chakula umetoka nazo Uganda uteremshie watoto.
Huko.
Alafu nini ingine?
Wakae wakisikia raha bwana. Sasa ikifika wakati tunachukua lori,
Tunaenda. Sasa kile kitu iko hapa, si tumemaliza ama uko na mambo mengine?
hiyo maneno imepita. Mimi hebu kwanza ishikie niende haja kidogo.
Nenda kojoa. Mungu amenisaidia kusema kweli. We, sababu alikuwa anaona ameniweza.